Profesa William Anangisye, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Mona Mwakalinga, Amidi Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mabalozi, natambua uwepo wa msemaji mkuu wa serikali, uwepo wa wazee wetu, waanzilishi wa chuo chetu, viongozi waandamizi wa serikali, wakuu wa mashirika binafsi, watoa mada mlioalikwa katika kongamano hili, wahitimu wa taaluma ya habari kwa miaka mbalimbali, maprofesa na wanataaluma na wanafunzi, ndugu waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba nami niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kuweza kukutana hapa siku hii muhimu ya leo. Nimefurahi kuwa hapa leo kwa lengo la kushiriki tukio hili adhimu la kongamano la wahitimu wa taaluma ya habari wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilipofika asubuhi nimepita kwenye studio zenu nikakumbuka miaka ile nikiwa bado kijana kijana hivi. Nilikuwa nakuja sana hapa kufanya vipindi na nilikuwa namwambia profesa wakati ule TV Mlimani na redio yake ilikuwa inasifika sana kwa mijadala ya moto. Kwa mijadala migumu kidogo, ilikuwa na watu maarufu hapa wanahoji maswali magumu. Kwa hiyo nakumbuka ni kupitia chuo hichi ndipo ambapo nilijifunza kutokuogopa hoja. Nimefurahi sana kwamba nimekuja nyumbani. Lakini pia nimefurahi na nilipoitwa, nilipoambiwa na dokta kuja kwenye shughuli hii muhimu, nilijua kwamba zitakuwa ni tarehe za mwisho za kumalizia bunge, na tarehe za mwisho mwisho ni za muhimu sana kwa sababu ndizo zinazoamua hatima ya bajeti ya mwaka mzima. Lakini niliona umuhimu wa kuja hapa nyumbani, kuja kushirikiana na nyie. Ndio maana nimeacha shughuli za bunge kwa heshima ya siku hii muhimu sana. Na pia nimefurahi kwa sababu mimi mwanahabari mwenzenu. Nilikuwa namwambia dokta, nilisoma siasa miaka mingi kidogo. Nilisomeshwa na CCM kwa miaka kama 5 hivi. Pita mahali kwingi kidogo. Ndio huko nilikojifunza uchaguzi na sarakasi zake, kuomba kura na hivi. Lakini mwishoni nikajikuta nimeenda kusoma uandishi wa habari. Nikasoma kwa miaka 3 darasani. Kozi nilikuwa nasoma India, ilikuwa uandishi wa habari, saikolojia na lugha. Kwa ni combination ya ajabu kidogo. Kwa hiyo nikajifunza uandishi wa habari. Kwa hiyo uandishi wa habari, sijawa waziri wa habari kwa ajali, ni kwa sababu ni nyumbani kwangu. Kongamano hili ambalo kauli mbiu yake ni ushirikiano wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma na vyombo vya habari nchini Tanzania ni la muhimu sana katika kufanya tafakari ya kina kuhusu ushirikiano na utendaji kazi pamoja wa Shule Kuu hii ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma tangu kuanzishwa kwake mwaka 70 kama ilivyosemwa kama Tanzania School of Journalism chini ya ofisi ya Waziri Mkuu na vyombo vya habari au taasisi za habari hapa nchini. Ndugu washiriki wa kongamano, kauli mbiu na malengo ya kongamano hili ni muhimu sana, hasa tukizingatia umuhimu wa taasisi za elimu ya habari kama Shule Kuu hii ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kupika na kutengeneza wanahabari wanaotarajiwa kufanya taaluma hii kwa weledi huko kwenye sekta ya umma na binafsi. Na mkuu wa chuo na makamu mkuu wa chuo amesema hapa, na mimi ni shahidi, ukikutana na watu wanafanya vizuri, ukiwauliza wanakuambia wamepita hapa. Hongereni sana. Umuhimu wa kongamano hili pia unaenda sawia na kutafakari majukumu ya taasisi zetu za kihabari, yani vyombo vya habari, taasisi au mawakala wa matangazo na maafisa uhusiano kwa umma, na namna wanavyoshirikiana na taasisi za elimu ya habari kama shule kuu hii. Hivyo basi, kama ambavyo nimetaarifiwa kuwa kongamano hili Limewakutanisha washiriki kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwemo wafanyakazi na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wahitimu wa shule hii kuanzia wakati wa Tanzania School of Journalism, Institute of Journalism and Mass Communication na School of Journalism and Mass Communication, viongozi wa serikali, wanahabari, maafisa uhusiano, watu wa matangazo, wawakilishi kutoka taasisi zisizo za kiserikali na wadau wengine. Kongamano hili ni mkusanyiko muhimu sana wa wadau karibu wa aina zote katika taaluma hii. Na bahati nzuri ukiangalia, moja ya jambo limefanya mkusanyiko uwe muhimu ni jinsi ambavyo tumekusanya kutoka wakongwe mpaka vijana. Hii ni namna nzuri sana ya kufanya taaluma yetu tubadilishane mawazo. Vijana wa leo tubadilishane mawazo na vijana wa zamani. Tuone tulikotoka, tulipo na tuone tunakwenda wapi. Kwa hiyo ni kongamano la muhimu sana. Ndugu washiriki wa kongamano, katika kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na mabadiliko pamoja na changamoto zinazoikabili tasnia ya habari, majadiliano kuhusu ushirikiano kati ya taasisi za habari na zile zinazotoa elimu kuhusu habari katika maeneo kama vile utoaji wa maarifa, kutumia ujuzi na teknolojia inayoibuka kila siku, namna ya wahitimu na wanahabari waliopo kwenye taasisi zetu wanavyoendana na mabadiliko mbalimbali yanayotokea duniani ni jambo muhimu sana na la lazima. Nina furaha kuona kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hasa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, imeona katika kuadhimisha miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni jambo la msingi kuendesha kongamano hili. Kwa hili ninampongeza kwa dhati Makamu Mkuu wa Chuo kwa kuwezesha kufanyika kwa jambo hili. Hongera sana Profesa. Na Amidi wa Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano kwa kusimamia jambo hili hadi kuweza kufanyika siku hii ya leo. Hongereni sana. Ninatamani kuona makongamano ya namna hii yakifanyika mara kwa mara, na tuone namna ambayo ikiwezekana kila baada ya mwaka mmoja hivi mnakutana, mnajadiliana. Wakati fulani nikiwa mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya ardhi, nadhani niliwahi kwenda kwenye kiwanda kimoja, kiwanda cha sukari, nikawakuta vijana wengi wanafanya kazi pale. Nikauliza, mmewatoa wapi? Wakasema tumewatoa Chuo Kikuu cha SUA. They were very good wale vijana, walikuwa wazuri sana. Nikauliza, hii mafunzo ni yale yale ya kawaida? Kidogo wale mabwana wakasita hivi, lakini baadaye wakaniambia ukweli. Wakaniambia tulipowachukua ilibidi tutengeneze program maalumu ya kuwafanya hivi walivyo. Yaani pamoja na mafunzo waliyopata ya kawaida, ilibidi watengenezewe program maalumu ili wafikie vile viwango vinavyotakiwa na kile kiwanda. Sasa tukiwa na makongamano ya namna hii yatatusaidia kuona demand iliyoko mtaani. Halafu tuwe flexible kubadilisha curriculum zetu, mitaala yetu, ili tunachokizalisha kiwe ni kile kinachotakiwa mtaani. Tusibaki na taaluma ile ile ya zamani. Nimejuzwa pia kwamba hii ni mara ya kwanza Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano ya Umma inawakutanisha wadau wa habari, hasa waliohitimu hapa na wako huko wakitumikia taaluma hii adhimu katika taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Bila shaka wengi wenu mtakuwa, kuna utani unaendeleaga mtaani. Unakutana na kijana anasema, nilijifunza logarithm, nilijifunza nini zile, lakini nimetafuta application yake mtaani sijaiona. Sasa vizuri kukutana na waliotoka hapa wakaenda mtaani, waje watuambie, jamani, yale mliotufundisha hapa huko mtaani yapo au hayapo, halafu tuone namna ya kurekebisha. Hili ni jambo kubwa sana, kwani linajenga utamaduni adhimu wa kufanya tathmini juu ya namna wahitimu hawa wamekuwa na manufaa huko waliko na kuyadumisha zaidi manufaa hayo, na pia kuchambua mapungufu yaliyopo katika mfumo wa kuandaa ili kuweza kuona namna ya kurekebisha na kufanya taaluma hii iwe yenye tija na weledi na ubora zaidi. Utamaduni huu unaenda sawa kabisa na majukumu ya Chuo Kikuu ambacho kinasherehekea miaka 60 tangu kuanzishwa kwake, ya kujitathmini, kuboresha zaidi majukumu yake ya kutoa maarifa, kutafiti na kutoa huduma kwa jamii. Ndugu washiriki wa kongamano, ninaomba kusisitiza kwamba majukumu yetu kama wanahabari ni kupasha habari, kuelimisha, kushauri na hata kuburudisha jamii kwa weledi na ubora wa hali ya juu. Sekta ya habari inakabiliwa na changamoto kadhaa. Bado hatujafanikiwa sana kuifanya tasnia ya habari ionekane ni taaluma yenye hadhi na heshima kama zilivyo taaluma zingine nchini. Bado kuna kigugumizi hivi. Bado kwa mfano tuko kwenye hali ambayo kosa la mwandishi mmoja linaweza kuwa likahesabiwa ni kosa la chombo kizima cha habari, wakati taaluma zingine zimevuka huko. Huwa natoa mifano, daktari akikosea hatufungi hospitali, tunashughulika na daktari. Sisi huku bado kwenye habari kuna shida. Na ziko taaluma zingine nyingi ambazo tunaweza tukazitolea mfano. Lakini tunakutana hapa leo wakati bado ujira na masilahi ya wanahabari nchini ni ya chini na ya kusikitisha sana. Bado hali yake mbaya. Mama unajitahidi, unawatengeneza hapa, lakini mtaani huko maslahi yao bado ni mabaya sana. Tuko katika mazingira ambayo kukuta waandishi wa habari hawana mikataba ya ajira, hawalipwi stahiki zao kwa miezi kadhaa kama sio miaka, na wakilipwa wanalipwa kidogo sana na kwa mafungu mafungu. Ni jambo la kawaida sana. Hii ndiyo hali tulionayo. Tunakutana hapa leo wakati mtaani kukiwa na mjadala mkubwa na kiu kubwa ya jamii kwa kuendelea kupungua kwa kasi kubwa kwa habari za kiuchunguzi. Na bahati mbaya kila mdau anamnyoshea kidole mwenzie juu ya sababu hasa za kukosekana kwa habari hizo za kiuchunguzi. Mtaani watanyoshea mkono vidole serikali, serikali watanyoshea huku. Kwa hiyo bado tunavutana hivi, hizi habari zinapotelea wapi? Tunakutana hapa leo mtaani kukiwa na kiu kubwa ya kuona tasnia ya habari inatimiza majukumu yake zaidi ya hichi kinachofanyika. Jamii ikiwa na kiu ya kuona tasnia ya habari pamoja na majukumu yake inatoka waziwazi hadharani kuilinda jamii kutokana na tamaduni mbaya zinazovamia jamii yetu na kutishia uhai wa jamii yetu. Watu wanatamani kuona wanahabari tunatoka hadharani kuilinda jamii yetu. Kiu na shauku ya kuona jinsi ambavyo vyombo vya habari na wanahabari wanavyosaidia kuhakikisha kuwa utajiri wa bara la Afrika, utajiri wa rasilimali na utamaduni wetu unabaki kuwa baraka na chanzo cha maendeleo na furaha, na sio chanzo cha laana, machafuko na mauaji kwa jamii yetu. Bado watu wanatamani kuona sisi kama wanahabari tunasimama katika hili. Wale Wakongo wanajua, si wengine tumesoma katika historia. Habari na wanahabari walitumika sana katika kudai uhuru wa bara la Afrika. Walifanya kazi nzuri sana. Baada ya hapo, tuna wajibu wa kuendelea kuhakikisha kile kilichopiganiwa na wanahabari kinawafaidisha bara la Afrika. Tunashuhudia machafuko mengi, tunashuhudia kelele nyingi. Ni wajibu wetu kuona namna ambavyo tunaweza tukabadilisha mambo haya. Tunakutana hapa leo kukiwa na tishio kubwa duniani la matokeo hasi ya maendeleo ya sayansi na teknolojia katika ustawi wa jamii zetu. Pamoja na faida lukuki zinazotokana na maendeleo hayo, haya na mengine mengi ni muhimu yakawa chachu ya tafakari yetu leo, ili tutengeneze kule tunakotaka kwenda. Ndugu zangu washiriki wa kongamano, kama ilivyo kwa taaluma nyingine, taaluma ya habari ina msingi, taratibu na miongozo yake. Mambo hayo yanafanya tasnia iheshimike na isiwe mahali ambapo kila anayejisikia anadhani anaweza kufanya kazi mnazozifanya. Ni kutokana na mtazamo huo ndio maana wizara yangu inaendelea kusisitiza weledi na kufuatwa kwa miongozo, Maadili, sheria na taratibu mbalimbali zilizowekwa ili muweze kuendelea kuandaa habari zilizo na viwango kwa maendeleo na maslahi mapana ya nchi yetu. Hivyo basi, nategemea kwamba katika mijadala yenu siku ya leo katika kongamano hili mtajadili kwa kina namna ambavyo vyombo vya habari na taasisi za kihabari vinatimiza wajibu wake kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa na jamii. Vivyo hivyo, mtaweza kuchambua na kutathmini namna taasisi ya elimu ya habari kama vile shule hii kuu ya uandishi wa habari na mawasiliano ya umma zinatimiza wajibu wake ipasavyo kwa kufanya tafiti, kuzalisha wanahabari wanaoendana na mahitaji na mabadiliko yaliyopo katika jamii. Kwa kufanya hivi, wadau wa habari, serikali na binafsi na jamii ya Watanzania itafaidika kutokana na maazimio muhimu mtakayoyafikia hapa siku hii ya leo kwa ajili ya mustakabali wa taaluma ya habari na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla wake. Ninatoa wito kwa taasisi nyingine zinazotoa elimu ya habari kufanya makongamano na mijadala kama hii ili kuweza kushauri serikali, wadau wa habari na wengineo katika namna bora ya kufanya kazi na wanahabari na kunufaika na kazi zao. Ushirikiano katika taaluma ni kati ya ajenda za maendeleo ya kitaifa na kiulimwengu, na ndio maana hata wataalamu wanasisitiza ufanyaji wa tafiti kwa kushirikiana au kuunganisha taaluma mbalimbali. Vivyo hivyo, mwelekeo huu unaendana na malengo 17 ya maendeleo endelevu yaliyojikita katika maendeleo ambayo hayawaachi wengine nyuma, hususan makundi yaliyosahaulika. Vivyo hivyo, kama alivyosisitiza Rais wetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa maadhimisho ya Siku ya Uhuru wa Vyombo vya Habari Duniani yaliyofanyika kwa bara la Afrika jijini Arusha tarehe 3 Mei 2022, ni jambo la muhimu kuangalia taaluma yetu ya habari inaweka msisitizo wa kutosha katika kutangaza habari chanya za Waafrika hususan wa Tanzania. Rais ameonyesha mfano kwetu ulio bora katika hili, na mnakumbuka amefanya Royal Tour na imepeleka salamu nzuri duniani. Nawapatia changamoto hii pia, jadilini mashirikiano yenu katika namna ambayo kwa kiasi gani tunaweza kuripoti habari za Afrika katika picha chanya na inayotangaza mazuri ya nchi zetu kama yalivyo. Kwa kuzingatia utajiri wa rasilimali ambao nchi yetu imejaliwa, ninaamini kwa dhati kwamba ikiwa tutatumia taaluma yetu ya habari kutangaza utajiri huu na pia kuwafundisha wanafunzi wetu wa habari kutangaza kwa ujasiri utajiri huu, itasaidia kuijengea jamii yetu hali ya kujiamini na kufanya kazi kwa bidii, imani thabiti ili kuboresha hali zao za kiuchumi. Hivyo basi tunapaswa kuhakikisha kwamba tunajenga ushirikiano thabiti unaoweka kipaumbele katika kuthamini taarifa za habari zetu chanya na zinazolenga katika kutatua pia changamoto zetu zinazoikabili jamii yetu. Kabla sijamalizia, nami niwakumbushe tarehe 23 mwezi wa 8, siku ya sensa. Naomba wote tuhamasishane. Inafanyika mara moja kila baada ya miaka 10. Ukiikosa maana yake ni mpaka baada ya miaka 10. Tukisisitizana kwenye hili, tutaisaidia serikali katika kupanga mipango yake ya maendeleo. Niwashukuru tena Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuandaa kongamano hili muhimu. Kongamano hili ni ishara ya utambuzi wenu juu ya umuhimu wa kushirikiana kati ya taasisi za elimu ya habari na vyombo vya habari au taasisi za kihabari. Ninapongeza kwa dhati maandalizi ya tukio hili. Ninaamini sote ni mashahidi kwamba tukio hili limetengenezwa na limeandaliwa vizuri. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwaya ya Chuo Kikuu kwa kazi nzuri. Kwa mwanamuziki mapigo yenu yamevuka viwango. Hongereni sana. Kwa mara nyingine tena ninawapongeza sana kwa jitihada hizi, na hakika ninyi ni mfano bora wa kuigwa. Nimalizie kwa kuwaomba shule hii muwe sehemu ya mchakato tunaofanya wa mabadiliko ya sheria ya huduma za habari. Tunaomba maoni yenu. Ile sheria ilikuwa inajaribu kutatua mambo, changamoto ambazo mtakutana nazo mkienda kufanya kazi. Sasa serikali wakati ule na bunge lilipendekeza hatua kadhaa. Nyingi zimepigiwa kelele na wanahabari. Tunapoziondoa lazima tuweke mbadala wake. Kwa Kwa mfano, tunaposema hatutaki kufungia chombo cha habari, tunataka tudili na mtu mmoja mmoja akikosea, unashughulika naye vipi katika mazingira ambayo bunge lilipendekeza kutolewe leseni, wanahabari wanasema hapana, leseni hapana. Sasa mbadala wake uwe nini? Na tungedhani mjadala huo uwe mpana, uwe mzuri, tutengeneze sheria ya kwetu wote. Tunapotaka mtu alipwe vizuri, kama taaluma hiyo haina kiwango cha elimu ili utambulike kwenye hiyo taaluma, tunafanyaje? Maana tukiacha tu hivi hivi kutakuwa hakuna utofauti wa aliyesomea taaluma ya habari na citizen journalist mtaani. Sasa ndio maana inatokea mtu anaamua tu, anamuingiza mtu, anampa viposho, anamwambia akafanye kazi, halafu basi. Kuna kesi nyingi mtaani wanakuja, ukiwaambia twende mahakamani, hana mkataba, hana hichi. Mimi ningewaombeni kwa sababu hichi ni chuo na ni sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho ni bingwa wa kufanya utafiti. Tusaidieni tuje na sheria ambayo itakubalika na pande zote, italinda maslahi ya nchi, lakini pia itasaidia taaluma yetu kukua. Baada ya nasaha hizi, sasa nina heshima kutamka kwamba kongamano la wahitimu wa taaluma ya habari wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nimelifungua rasmi. Nawatakia kila laheri, asanteni kwa kunisikiliza.
Wa kwanza sisi kuanzisha vyombo vya habari vya kwetu ambavyo ni vyombo vya habari, sio mifano. Nimeenda kwenye vyuo vingine wana mifano, watakwambia hii ndio studio, na kuna vi microphone pale, lakini unakuta audience yao au watazamaji au wasikilizaji wako chumba cha pili, hapo ndo wameishia. Lakini hapa wakati Mkoko nikumbushe nikisahau, wakati tukiwa hapa tunaendesha vipindi, nafikiri mmoja wa wageni wangu alikuwa ni waziri mwenyewe. Nilikuwa na kipindi hapa kinaitwa Kurunzi ya Mlimani. Kwa hiyo hivi vyombo kusema kweli ni muhimu. Na kuna wale wanafunzi nyewe mnawaona kila siku wanaenda kule kwenye studio wanataka kutangaza, wanabaki mpaka usiku. Wengine mnawaona kama wana viherehere, lakini wale ndio wakija. Mimi nilikuja nikawachukua hapa kama wanne hapa. Kusema kweli role yao na jinsi wanavyonisaidia TBC hamwezi mkaamini. Kwa hiyo ni muhimu sana kwamba nyinyi mna faida hiyo ya kuwa na vile vyombo. La tatu, mimi wengi walimu wengi mnawaona hapa wanafunzi wangu wengi tu, karibia wote. Nani ambaye sio mwanafunzi wangu? Madokta dokta hao. Nitakuja wakati narudi wengine watakuwa maprofesa, lakini na Dr. Mkoko mwenyewe. Na niwaeleze sasa. Mkoko advantage hiyo sio udokta tu. Wengi kama alivyotaja kina Katunzi na wengine wametokea huko field, walishafanya kazi kwenye chumba cha habari, sio kwamba wametoka tu chuo moja kwa moja nadharia, hapana. Na naomba hata wale walimu ambao wametokea hapa kwa sababu wana akili, na nisimsahau huyu, kuna mtu anaitwa Emmanuel Ngabo. Mimi mbona mmeshangilia hivyo? Yule kuna kipindi wanafunzi walikuwa wanatishana, wanasema bana, usiende kusimamiwa dissertation yako na Mwalimu Rioba. Ai, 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 ni mnoko balaa. Sasa nikashangaa, Emmanuel ananifuata, namwambia bana, yani kweli are you serious? Uko serious kabisa? Mimi niko busy bana mwalimu, kwa kweli mimi lazima unisimamie. Nikamkwepa, nikamkwepa, wapi huyu? Kila ukigeuka huyu. Nikamsimamia. Nafikiri alipata A. Kwa kweli aliperform vizuri sana katika wanafunzi nimewafundisha, sio A tu, hata ile attitude ya mtu msomi anayo. Kwa hiyo mimi nasema wazi mambo haya myafahamu. Kwa hiyo tutumie hivyo vyombo vilivyopo, tutumie walimu tulionao hawa, na hiyo advantage kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hii ni ukweli, ni facts, viwango vimewekwa juu sana, ile quality assurance, viwango viko juu sana, to be honest jamani, mengine hatutaki kusema. Kwa hiyo tutumie advantage hiyo ili ukitoka hapa unakuja kule wewe ni useful tayari. La mwisho katika hii point yangu, sisi tunavyofundishana wakati mwingine tunakaririshana mno. Kamera sijui kamera obscura. Sasa jamani, mimi Mwalimu Irigo nafikiri atakuwa ananielewa. Sasa mimi unaniambia malensi hayo ilianzishwa mwaka gani, sijui linanisaidia nini? Mimi nisaidie, ngoja niwape mfano.
Siku moja mimi naongea na watu wangu nasema sikupenda sana ile shoti leo. Wanaripoti kutokea Iringa kule, kuna radi ilikuwa imepiga imeua watoto na nini. Sasa wakati wanaonyesha picha ya mti uliopigwa, radi inapiga mti mrefu zaidi, sio? Sasa wakati wanaonyesha ule mti, yani kamera inacheza tu pale. Mimi hamu yangu mtazamaji, nataka apan aipeleke juu niangalie pale palipopigwa na radi kwenye mti, sio? Lakini yeye hata kule haendi. Sasa tuna weakness za namna hiyo. Unamfundisha mtu anapata A ya photojournalism, lakini ikija kwenye kukuletea picha nzuri unashangaa hupati vizuri picha yenye frame nzuri, imetulia, angle nzuri, lighting iko vizuri na kadhalika na kadhalika. Ubunifu. Dunia ya sasa tunayokaa, atakwambia Shebe, clouds wana survive sana. Kwa nini wana survive? Kwa sababu ubunifu. Akina Machumu, yani kuwa kwenye position ya Machumu sasa hivi na wale jamaa wa upande wa pili wakakuamini ukawa ndio CEO, basi ujue wewe una kitu kimoja ambacho sio cha kawaida. Mvitafute vya aina hiyo. Asante sana.
Nashukuru sana Dr. Rioba. Naomba na tuanze hapa kwa Marenga. Tuanze hapa mwanzo. Marenga yuko nyuma kule, sawa. Dakika moja tafadhali, na tuwe right to the point.
Okay, asante. Habari za mchana. Kwa majina naitwa Krantz Mwantepele, ni mkurugenzi mtendaji wa Concept ambayo ni PR na Marketing Agency, lakini vile vile ni katibu wa Tanzania Bloggers Network, chama cha wamiliki wa mitandao ya kijamii. Nafurahi sana kwamba na mimi ni mmoja wa vijana ambao tumepita hapa miaka 9 iliyopita, na nimekuwa ni mtu ambaye nakuja hapa kushirikiana kama partnership ambayo imesema kwamba tumeshirikiana na baadhi ya wanafunzi kuweza kuhakikisha kwamba tunaonyesha uhalisia ambao upo sokoni, na bahati nzuri kwamba baadhi ya wanafunzi ambao nimekutana nao kwa namna moja au nyingine katika madarasa yao, wengine wamepata nafasi ya kufanya kazi ofisini kwangu. Nashukuru wengine wameweza kupata nafasi ya ku excel kwenye career zao. Kitu ambacho nashukuru vile vile ni jinsi gani ambavyo SJMC toka nilipokuwa hapa imekuwa ikitupa nafasi ya kukutana na watu ambao wapo kwenye field, kitu ambacho ningependelea kiendelee kuwepo na kuleta watu ambao hata bado hawajapata position kubwa, kwa sababu sisi kama agents tumekuwa ndani ya miaka 8 tukifanya kazi, lakini ndani ya muda huu tumeona kwamba kuna future kubwa sana kwenye digital. Na kwa sababu mimi nimekuwa kama digital savvy au mtu ambaye anatumia mitandao ya kijamii kufanya biashara zangu, nimeona future yake kubwa. Mazungumzo mengi ambayo wamesema panelist hapa ni kuongelea jinsi gani ambavyo future ya journalism inapoenda. Ukiangalia media nyingi zimekuwa zikipata changamoto nyingi ya kutengeneza fedha kwa kupitia hii mitandao ya kijamii. Sawa, ilipo kwenye digital, lakini jinsi gani ambavyo wanatengeneza fedha. Bahati nzuri mimi nimekuwa nimeshiriki kwenye baadhi ya mafunzo ndani na nje ya Tanzania, na nimejikita sana kwenye kutengeneza hizi business model za media. Madam Joyce Shebe tumekuwa naye student kwenye kozi moja ambayo tulifanya hiyo course, na mimi katika hiyo course nilifocus sana kwenye kuangalia jinsi gani ambavyo media zinatengeneza fedha. Hata kule Sweden ambako tunajua teknolojia imeshakuwa, wana struggle sana kuangalia. Ukiangalia kuna media moja ambayo tulienda, national media, baada ya kufanya research yao au ripoti yao kusema wanatengeneza 3% ya revenue kupitia mitandao ya kijamii, japo ni media kubwa sana kama tuseme TBC ya Sweden, lakini ukiangalia wanapata changamoto kubwa. Lakini sisi kama ambao tuseme hivi ndio vijana ambao tunakuwa katika tasnia ya habari na matangazo, tumeona future kubwa. This time kuna teknolojia kubwa ambazo zinaendelea kutengeneza fedha, vitu kama NFT, national, vitu kama social media 2.0, vitu kama artificial intelligence. Ni teknolojia kubwa ambazo zinaingia kwenye media ambazo kwa namna moja au nyingine zitatengeneza fedha. Sasa sisi kama media tukikaa katika business model ya matangazo na circulation kama alivyosema Bakari Machumu hapa, tutabaki kustruggle na media zetu hazitaenda mbele. Kwa hiyo tukipata ushirikiano wa sisi ambao tupo kwenye field sasa za matangazo agents ambao tunakuwa na tunaona future. This time blockchain technology ndio ina cover, ni kama database ya biashara yote ambayo inakuja ya media. Sasa tusipoelewa future hiyo na tukakaa kuangalia jinsi gani ambavyo tunatengeneza fedha, itatupa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ambacho napenda kuwasi viongozi na walimu ambao wako hapa na baadhi ya watu ambao kwenye media, tushirikiane kwa namna moja au nyingine. Sisi ambao kwenye mitandao ya kijamii tayari tushaona future iko vipi na tayari tushaanza kuapply hizo njia, na tuangalie jinsi gani ambavyo tunasaidia hawa waandishi wa habari kutengeneza fedha, kwa sababu ndio mwisho wa siku maudhui yatakuwa mazuri. Asante sana.
Nashukuru sana, asante sana, nashukuru sana kwa maoni yako mazuri kabisa. Twende pale katikati pale, twende katikati hapa, afu malizia kule nyuma. Microphone tafadhali, katikati hapo.
Yes.
Asante. Hapa ndio katikati. Asante Dr. Nkoko. Mimi nashukuru na mimi kwa mara ya kwanza tangu nimehitimu hapo mwaka 99 sijawahi kurudi kwa jambo lolote. Ni kweli sijawahi kufika tena. Nashukuru sana Mwalimu Rioba, tulikuwa naye kipindi hicho mwalimu wetu, na Mzee Moshiro. Tunashukuru sana kwamba kweli walitufanyia kazi nzuri. Mwalimu Rioba amejaribu kufanya narration, akanikumbusha jinsi Mwalimu Moshiro alivyokuwa anainama kwenye kigari chake kile cheupe. Na wewe ulikuwa na ile range yako ile ilikuwa kila baada ya dakika 10 nzima. Lakini alipokuwa anazungumza nikawa nasema namuona jinsi ambavyo anatuchorea hiyo TSG ya zamani. Narration, that is what is lacking in our newsrooms. Watu hawawezi kunarrate. Storytelling. Sometimes huwa nauliza watu, kwani ikifika saa 7 mchana watu mnakusikiliza Deutsche Welle? Kwani saa 12 jioni mnakwenda kusikiliza BBC? They know how to tell the story. Kwa hiyo SJMC mnaweza mkasaidia kufundisha watu storytelling. Watu hawajui kusimulia, sio tu kwenye redio, hata kwenye magazeti. Unaandika story lako hivyo limekwenda kama limevaa dera, yani mwanzo mwisho. Alimvutii mtu kusoma. Kwa hiyo katika creativity tunakosa storytelling. Jambo la pili kwa haraka, kwenye broadcasting, kwenye utangazaji. Tuna redio zetu nyingi sana zina vipindi vinaanza saa 11 alfajiri mpaka saa 4 asubuhi, na asilimia 90 ya kile kipindi ni michezo. Na sijui ni kwa sababu michezo inauza, kwa sababu kuna matangazo, lakini utaona wakati mwingine vile vipindi vinakuwa na watu wawili watatu angalau. Sasa siku amepata changamoto, kipindi mtu mmoja anaweza akawaambia watu nini kwa saa 4? Yaani wewe una msuli kiwango gani, una kichwa gani cha kuzungumza? Matokeo yake ndio yale unakuta mtu anasema, wanasoma magazeti ile asubuhi, anasema hivi huyu aliyebaka amefikishwa mahakamani? Wewe anasema hawajaandika, hawajasema. Na wewe unajibu, kwani wanafikishwa mahakamani? Alafu samani Joyce, alafu anabonyeza Clouds FM. Kwa hiyo yani hilo samani sio Clouds, najaribu kusema wanaweka jingo. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo msikilizaji anakuwa anapaswa kupewa. Kwa hiyo sasa tunapoendelea kufanya mentorship katika vyumba vya habari, tusaidiane na nimesikia mnatumia, anaitwa Dean, sijui Kiswahili chake Amidi, huyo huyo Amidi, mnaweza mkaa na program hata ya kusaidia vyumba vyetu vya habari, yani au studio zetu, watu wanapofanya zile kazi.
Amidi.
La mwisho ni habari ya ajira. Unajua, ukiangalia takwimu za watu wahitimu wa vyuo vikuu katika nchi yetu, na serikali inaupiga mwingi sana, na watu huwa mnashangilia, si mnapewa nani mikopo eh? Si ndio? Japokuwa journalism sijui sana. Sisi wakati tunasoma hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu kipindi kile Fred Sumaye alizindua mfuko wa kusomesha waandishi wa habari ulichangiwa na wafadhili. Mimi nilimkamata Mwalimu Moshiro ofisini kwake mpaka akataka kunitia askari ili anipe ile hela. Na bahati nzuri kati ya 700,000 nikapata 500,000. Kwa hiyo mimi nikakimbiza 200,000 na chuo nikamaliza. Sasa nyakati hizi Bakari kila siku anafikiria kupunguza watu. Joyce pale Klaus, dada yangu, nimesikia anazungumzia kupunguza watu. Mahali ambako sijawahi kusikia anapunguza watu, labda Dr. Rioba atatuambia, huku serikalini huwa hawapunguzi punguzi watu. Lakini vyombo vya habari, rafiki yangu, mimi nimekuwa mwalimu mtendaji katika magazeti tofauti. Iko hivi, inafika mahali lazima upunguze watu. Sawa eh? Sasa tunapotoka kule kwenye vyombo, tunakwenda tunasema watu wajiajiri. Kuna changamoto moja kule kwenye social media ambako watu wanakwenda. Namshukuru Brother Bakari, wakati sisi Mwananchi tuko pale, tulifanya convergence mapema sana, kuunganisha mfumo mapema. Kwa hiyo watu wanaokwenda kufanya kazi peke yao kule huwa hakuna wahariri. Sasa matokeo yake nini? Ikija press release kutoka Ikulu inabandikwa vile vile ilivyo. Ikija press release kutoka TCRA inabandikwa vile vile.
Press release kutoka chuo kikuu hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta wameandika pale sijui Rais Samia nimeona jana ameteua watu, alafu wamechukua press release wakaweka vile vile. Sasa tofauti ya mwandishi wa habari na yule anayesoma press release ni nini? Kwa hiyo hata kama tunakwenda kule kwenye social media, hebu tuwaige kama kina Millard Ayo amesema kuna mtu anaitwa The Chanzo, kuna Nukta Africa, mdogo wangu nani huyu Nusrak, nafikiri mnaye hapa, ameingia kwenye mambo ya digital. Tuwaige kwa sababu watu hatutaki kama ni kusoma lazima kuwepo tofauti kati ya mwandishi wa habari na mshikapeni wa kawaida. Vipindi vya watoto kwenye redio na TV mara nyingi wanatangaza watoto, si ndio? Mechi zinaonyeshwa dakika 90 uwanjani, magoli yanaonyeshwa. Hivi tofauti ya mwandishi wa habari na yule aliangalia mechi iko wapi? That's where journalism lies. Kwamba aliyekwenda uwanjani anakuja kuniambia nini, ambaye mimi nimeangalia mechi na magoli yamepinduliwa. Lile goli la Feitoto limeingia, mimi naliona pale Mwanza, alafu unakuja kuniambia sijui Feitoto kafunga. Is that what I deserve as a listener, au kama mtazamaji au kama msomaji?
Nashukuru sana Neville Meena kwa mchango wako. Jamani, Neville Meena alikuwa mhariri wangu pia yani. Kwa hiyo ni heshima kwake yani. Naam, naomba tufanye haraka tumalize kwa sababu kuna panel nyingine inabidi iingie haraka. Tumalize moja pale alafu tuhamie upande huu tupate japo maoni mawili, watu wawili watatu, halafu tuje tumalizie na panelist wangu hapa.
Asante sana.
Haraka haraka tafadhali.
Asante. Naenda straight to the point kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na nipo pale Thecitizen, Mwananchi Communications. Nataka tu ni shauri kwa sababu tumeongelea mitaala, si wenyewe tumesoma, lakini kiukweli ni kwamba naweza kukumbuka kwamba kama kwenye course ambazo nimesoma hakukuwa na course labda aspect ya digital journalism. Namshukuru mkurugenzi wangu, wametusaidia sana, tumeenda tumejifunza. Lakini hivi vitu mimi nilikuwa na shauri, mmesema kwamba twende mitandaoni tujiajiri, lakini unajiajirije wakati digital journalism sio tu kuwa na YouTube channel? Kuna vitu ambavyo unatakiwa ujue ili uweze kujiajiri na kuendesha digital journalism. Sasa kama chuo nilikuwa napendekeza kwamba a lot of us here tuko ready kujiunga na kozi hiyo kama kutakuwa na digital journalism per se ambayo imetokana na utafiti na mnaona kwamba hapo ndipo dunia inapoenda waandishi wa habari. Na kuhakikishieni kwamba watu wengi, hata mkurugenzi wangu, watu wengi watakuja hapa kwa sababu hiyo ndio focus hata ya kampuni. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kwamba tuangalie namna kubadilisha mitaala haswa kwa upande huu wa teknolojia ili tuweze kufanya vizuri. Asante sana.
Nashukuru sana. Asante sana kwa maoni yako mazuri kabisa. Naomba tuje upande huu pia.
Oho, wewe bwana, acha na mimi nizungumze kidogo.
Kwa kuwa wakili sawa, endelea.
Asante. Mimi naitwa James Marenga. Ni kweli mimi ni wakili, lakini mimi ni mwandishi wa habari kwa taaluma. Hii advanced diploma anayezungumzia Dr. Chacha hapo ya sauti, na mimi nilikuwa mshiriki mmoja wapo miaka ile ya nyuma, na nimekuwa hapa several times nikishare na wanafunzi wa hapa kuhusiana na masuala ya media laws. Na kitu kimoja tu, nashukuru sana Dr. Rioba, kama unavyosema wanafunzi wa sasa hivi, na hili niliwaambia hata kwenye madarasa nilikuwa nikifundisha hapa sasa hivi, hawapendi kusoma. Wana magazeti nilikuwa na magazeti hapo kwenye library yao. Nilikuwa nauliza tu tukio ambalo limetokea jana yake kwenye training zangu, hawakuambii kabisa. Sasa nikamwambia kama huwezi kusoma gazeti kwa mfano, ni bora ukalime mchicha. Kama mwanafunzi wa journalism, uende ukalime tu mchicha na vitu vingine, kwa sababu hiyo ndio sehemu ya kazi yako, kusoma, kuangalia hizo current news. Na hiyo ni changamoto tu mtakao nawapatia waandishi wa habari ambao ni wanafunzi wanajifunza leo, kwa sababu kama unataka kufanya kazi hiyo lazima ujiengage moja kwa moja, kila wakati kufuatilia. Huo ni mfano tu mdogo nilikuwa nawaangalia wanafunzi. Lakini vile vile kwa sasa chuo nimefika kwenye studio zenu, nimealikwa several times. Kama studio ile ndio studio ya TV kwa mfano, hapana. Hapana kabisa. Lazima mfanye kitu, lazima mfanye kitu. Hawa wanafunzi wakati mwingine mtakuwa tunawalaumu bure.
Kama mnataka kuinvest kweli, muinvest kwenye studio ya mafunzo kweli kweli, kama ni studio kama mnavyosema, kama anasema Dr. Chacha Rioba kwamba walau walikuwa wanafanya vipindi kipindi hicho, nafikiri haikuwa na picha iliyoko sasa hivi. Sijui kama umeshaingia kwenye studio siku za karibuni. Ni kichekesho kikubwa. Nimekuja hapa several times, nimealikwa usiku kufanya vipindi, nikasema hapana, lazima mfanye kitu. Kwa hiyo mimi nasema kwa nani, ujumbe wangu leo mchana huu, lazima muinvest kwenye vyombo vya mafunzo vinavyoeleweka ili muweze kupata wanafunzi wazuri kwenye kozi zenu. Hiyo ni kitu cha msingi sana, niende. Lakini la mwisho kabisa, nilikuwa nawaambia wanafunzi hawa, sehemu zingine journalism ni kozi ya pili. Journalism ni kozi ya pili. Lazima uwe mbobezi kwenye kitu kingine, hata kama itakuwa kozi ya I mean, umeanza journalism lakini usome kozi nyingine. Sawa, eh? Ubobee ili uweze kufanya maelezo vizuri kwenye eneo lako. Umesema habari ya biashara pale, umemwona ndugu Machumu pale alisoma kitu kingine, amefanya hiyo. Sheria inasema kweli lazima usome alao diploma ya journalism kwa sasa kwenye Media Services Act, lakini soma kitu kingine vile vile, sawa, ili upanuke kwenye hicho. Kwa hiyo msibaki hapa hapa kwenye kuripoti kama anavyosema Meena, umevaa dera ile unaripoti sijui nini, amesema akasema mwisho. Lakini tujitahidi, hasa nyinyi vijana bado mna opportunity, umri wenu ni mdogo, soma soma soma, tafuta taaluma nyingine. Ukishasoma journalism go there, sawa, fanya, sawa, hivyo kama hivyo unafanya, unaweza kumfanya narration ya mambo mengi na utatengeneza pesa kwenye maeneo mengine, sawa eh? Wenzenu sisi ni mawakili wa kujitegemea, lakini waandishi wa habari, so we do both. Sawa, mimi nitakwenda kutetea mahakamani, ukipata kesi utanilipa mchuzi, lakini vile vile I can report, sawa eh? Na leo msome hata article tumeandika Daily News vile vile kuhusu cyber crime. Kwa hiyo tunaendelea kuandika, uandishi hauishi, ukishakuwa nao ni taaluma, lakini soma kitu kingine ili uwe professional, uwe na mambo mengi ya kufanya, uwe diverse kwenye mambo mbalimbali. Usikate tamaa.
Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana wakili msomi James Marenga, na huyo pia ni pamoja kwamba ni mwandishi wa habari, wakili msomi pia ni makamu mwenyekiti wa MISATAN. Siku za nyuma MISATAN iliwahi kuwa na mwenyekiti ambaye ni Dr. Ayubu Chacha Rioba, enzi hizo ikiwa kwenye ubora wake kweli kweli yani. Naomba tuna session nyingine inafuata ambayo ina watu mahiri kweli kweli wanakuja hapa mbele muda si mrefu. Kwa hiyo ningeomba tujaribu kumalizia ili tuwape nafasi nao waweze kuja hapa. Nani ambaye hataki kumsikiliza mtu mmoja maarufu sana hapa nchini anasubiri kuja hapa muda si mrefu yani. Naomba tumalizie. Naomba nimalizie na jopo langu hapa dakika moja moja ili tuweze kumalizia nini kutokana na maoni ambayo tumewasikiliza kutoka kwa wenzetu. Kila mmoja tuanze na Dr. Rioba.
Asante sana, lakini nitumie fursa hii pia kumpongeza na kumshukuru sana. Watu wengi hawajui labda Mkoko ndio alishiriki kwenye, ndiye alikuwa consultant mkuu kwenye Aridhio. Kwa hiyo tumeshirikiana naye pia katika maboresho mbalimbali tunayofanya. Kuna hiyo synergy kati ya sisi kule field na chuo chetu. Lakini kwa sababu ya muda, kuna andiko niliwasilisha kwenye siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani ambayo ilifanyika Arusha na Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi. Lile wasilisho nalo, kuna vitu mnaweza mkaokota mle ndani, kwa mfano mabadiliko yanayotakiwa kufanyika kwenye mtaala na hasa ukizingatia teknolojia hii ya sasa, na pointi aliyosema yule kijana wa Citizen. Lakini nimwambie tu usisubiri mpaka kozi ifanyike, kwani hayo alifundishwa na nani? Unaingia mwenyewe hivyo hivyo tu unajifunza. Asante.
Asante. Nashukuru sana, maanake tumeambiwa muda uko mfupi mfupi. Kakangu Bena, mikopo ipo. Mwaka jana serikali imetoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa 71% ya wanafunzi wote walio enroll nchi nzima. Lakini kwa journalism nikichukua mfano wa chuo hiki, waliopata mikopo kwa ajili ya kuja kufanya masomo yao hapa ni 79%. Pigeni basi makofi kwa serikali jamani. Ndio synergy yenyewe hiyo, si ndio hivyo? Lakini tena kitu kimoja hamjatendea haki. Mimi na wenzangu kwenye darasa letu ndio tulioanzisha 106.5 FM. Mimi, Ben Mwaipaja, walimu wetu, nimemwona pale mwalimu wangu Dr. Chazi, Dr. Irigo, Dr. Mrutu wako pale. Naombeni msimame walimu kwa heshima ya mimi mwanafunzi wenu. Hawa, huyu Dr. Chazi Irigo ndio alifanya mimi kwenye darasa langu nilikuwa naitwa Doctor of Photo. Huyu ndio kanifundisha photo journalism. Na hapa undanganyi kitu aperture, sijui exposure nini, yani hizo kamera zenu nyinyi mnaopiga picha nazijua kuliko mnavyozijua nyinyi. Ni kwa sababu ya Dr. Chazi Irigo. Na sasa mawili matatu, Cha kwanza hatujazungumzia, pengine watasema baadaye nini SJMC ifanye. Naombeni sana tusimamie maadili. Kuna mporomoko mkubwa sana. Hii mic inanihujumu. Kuna mporomoko mkubwa sana wa maadili ya uandishi wa habari kwenye vyombo vya habari na kwenye tasnia. Naombeni sana tuisimamie kwa nguvu zote. Walianza kupotea potea, lakini saa hizi tena tumeanza kuona vitendo visivyokuwa vizuri. Tunahangaika sana na kaka zangu kina Meena kwenye TEF pale, wanapambana na sisi tunashirikiana, lakini bado wapo. Tunaomba na nyinyi hapa chuoni msimamie sana. Lakini kwenye eneo hilo hilo tunaombeni sana sana muwakumbushe wanafunzi wetu uzalendo. Leo kama kuna vitu tunahangaika navyo ni jinsi gani nchi za wenzetu zinatumia tasnia hii kutetea, kupigania nchi zao, lakini kwa sababu pengine zinaona fursa zinatumia pia kutupiga sisi. Naombeni sana SJMC na vyuo vingine vyote tujitahidi sana kuwakumbusha wanafunzi wetu kwamba kalamu zetu zina wajibu kwenye kujenga nchi yetu, kuilinda nchi yetu na kuitetea. Lakini la tatu, nataka niwashauri tuanzishe program za kufuatilia utendaji kazi wa waandishi wa habari kwenye vyombo vya habari. SJMC pamoja na vyuo vingine, mtu akishatoka hapa yawe hayajaisha. Bado tuende kwenye makubaliano. Mimi pale idara yangu nadhani nitakuja karibuni, Amidi nitakuja kukuona. Nataka tutengeneze ka ushirikiano fulani hivi, idara ya habari na hiki chuo. Tutabadilishana wanafunzi, lakini muhimu zaidi tuwe tuna utaratibu wa kufuatilia wanafanya nini. Maana inawezekana kule kwenye newsroom tunalalamika, kumbe mliowafundisha hapo wakifika kule hawayatekelezi. Tuwe na ka audit fulani tuwe tunakafanya. Lingine mimi nitaka niwashauri, inawezekana niligusia kabla, hebu tuangalie ni namna gani tutatengeneza namna ambayo waandishi wetu wa habari watapata ufadhili wa rasilimali za kuwawezesha kufanya kazi. Hili jambo lazima tuliseme kwa uwazi. Unajua mtoto akishamaliza hapa, kwanza alikuwa anapata bumu limekata, kula na ajira hakuipata, ana ideas, ana vitu vingi kichwani, lakini hana pa kuanzia. Nadhani taasisi hizi zipo, na bahati nzuri MCT wanafanya kazi vizuri, TEF wanazo hizo platform. Sasa tumebakia hivi vyombo vinafanya kazi peke yake na vyuo viko huku peke yake. Naomba tutengeneze ushirikiano ili hawa vijana wakitoka hapa wawe angalau wana mahali pa kwenda kuanzia kufanya kazi. Lakini la mwisho, mengine nitayaacha kwa sababu ya muda. Mimi ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii. Mimi nina followers zaidi ya milioni 3 kwenye Instagram, Twitter na Facebook. Naombeni ndugu zangu, nyinyi wanafunzi wadogo zangu, nendeni mkaiangalie mitandao kama sehemu ya kufanyia kazi. Sawa jamani? Sisi tupo huko tumetangulia, mkitaka tuwasaidie tutawasaidia. Asante sana.
Nashukuru sana. Kaka Machumu, nianze na wewe, nitamalizia na Joyce.
Asante sana Dr. Nkoko. Kuna kitu alikisema mdogo wangu Matepele hapo, nafikiri cha muhimu sana na kinazungumza umuhimu wa collaboration. Amezungumzia changamoto za kutengeneza pesa kwenye mtandao ya kijamii. Monetization ni ngumu, ni ngumu kweli kweli. Sisi tulikuwa tunauza zaidi magazeti na mapato yetu naweza kusema yamepungua ndani ya miaka 9 kwa 50%. Lakini digital mnayoiona na kusema Mwananchi mmetangulia inaleta asilimia chini ya 5. Kwa hiyo gap ni kubwa pale. Kwa hiyo Meena anaposema kila siku tulikuwa tunafikiria kupunguza watu, bila kufanya hivyo hamwezi kuendelea kuwepo. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo kuna fursa kubwa sana ya mashirikiano, sio tu vyombo vya habari na Shule Kuu ya Uandishi wa Habari, lakini vyombo vya habari na kati ya vyombo vya habari na vyombo vya habari. Huyu mtaalamu wa mambo ya digital anazungumzia artificial intelligence na nini, sisi huo utaalamu hatuna. Kwa hiyo sisi kama Mwananchi lazima tuangalie tunawezaje kufanya kazi na huyu ambaye anatuletea synergy, ambayo ndio topic tunayozungumzia leo, ili ujuzi alionao, ubobevu tulionao, tukiviweka pamoja tunasonga mbele. Hilo la kwanza. La pili limezungumzwa na wakili msomi kwamba lazima tuende zaidi ya uandishi wa habari.
Lazima tu evolve beyond journalism. Na nikimalizia la mwisho la tatu linaloendana na hilo, kuna haja ya kuangalia pia trendi za walaji duniani. Asilimia kubwa ya population ni vijana. Tanzania hapa tunasema vijana wenye miaka 35 kushuka chini ni zaidi ya asilimia 60. Wanatumiaje taarifa? Wanakulaje taarifa? Tafiti zinaonyesha wameondoka kuamini institutions, wanaamini zaidi personalities. Kwa hiyo leo mmemsikia msemaji mkuu anasema ana followers milioni 3. Kwa hiyo ni tishio kwetu sisi kama Mwananchi Communications kwanza. Lakini hatutamuona kama tishio, tutamuona kama fursa. Kama anaweza kuinfluence watu milioni 3, sisi tunawezaje kufanya naye kazi, taarifa zetu pia zikawa zinapita kwake, kwa hiyo zikafikia watu wengi. Kwa hiyo chuo kinaweza kuangalia pia kuanza kuwatengeneza waandishi wa habari na wenyewe tuanze kujiona kama brands. Na ukiangalia hapa kwenye chuo, nilikuwa namwambia Dr. Mkoko asubuhi, kama ni branding kwa kweli mmetisha. Sasa kama amefanya branding ya majengo, sasa tukafanye branding ya waandishi wa habari ambao wakitoka kule, kama tatizo ni kifaa, akikipata tu ajue pia kukitumia. Sio anapata kifaa afu ndo anasema sasa jamani nifundisheni namna ya kukitumia. Asante sana.
Nashukuru sana kwa hitimisho lako hilo. Tumalizie na Joyce.
Asante. Asante sana daktari. Mimi nitaomba tusimame sababu namalizia na kitu cha sekunde kadhaa tu hapa cha kuzungumza. Tunashukuru kwanza kwa hii fursa ambayo tumeipata leo ya kuzungumza hapa, lakini ambacho nataka kusema, kila mtu aangalie mguu wake wa kulia ambao mara nyingi ndio tunautumia kupiga hatua. Sasa nataka tutumie hii dhana kwamba sisi wote hapa kama wanataaluma ambao mnapika wanafunzi, lakini wanafunzi ambao mnategemea kwenda kufanya kazi ya uandishi wa habari, na sisi ambao tunatoka kwenye vyombo vya habari na taasisi nyingine pia ambazo tunafanya nazo tuko hapa, tuamini kwamba kuna mstari tumeukanyaga. Inaweza ikawa ni mstari wa kuiogopa digital, inaweza ikawa mstari wa kukosa ushirikiano kama wanataaluma, inaweza ikawa mstari wa kutotaka kusikia mabadiliko ambayo yanatokea ya kiteknolojia huko duniani. Kwa hiyo ambacho namalizia kwa kusema, tukubali wote tuuvuke huo mstari. Tukiuvuka huo mstari, tutakuwa media imara na tutaisaidia nchi yetu. Asante.
Naam, nashukuru sana na kwa kauli hiyo ya Joyce Shebe, naomba nikushukuru sana Dr. Ayubu Rioba Chacha kwa kuwa mmoja wa wanajopo katika shughuli hii ya maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikushukuru sana msemaji wa serikali, asante sana. Nikushukuru sana Joyce, nikushukuru sana Machumu kwa kuwa nasi. Nawashukuruni sana kwa pamoja. Asanteni sana.